Hili sakata la Bernard Morrison pamoja na TFF unalielewa, na hakika utakuwa ni moja ya watu ambao wamekuwa na interest juu yake na unalifuatilia kwa kiasi kikubwa. Na Young Africans, TFF pamoja na Bernard Morrison walikuwa kwenye mazungumzo ambayo nadhani yanaweza yakawa ya amani na sio amani pia, zilikuwa zinatumika sheria sana, mikakati, kanuni na baadhi pia taratibu kuweza kuzingatiwa kwa kiasi kikubwa popote pale ambapo upo. Mimi naitwa Kevin Nova, ungane nami sasa. Hii ni Dream Online TV. Wataka kufahamu Anton Nugaz ameweza kuzungumza nini kuhusiana na sakata hili. Ofisa mhamasishaji wa klabu Young Africans Anton Nugaz ameweza kuwataka pia wapenzi na wanachama wa timu hiyo kuwa wavumilivu kwa kila jambo ambalo wanalisikia kuhusu timu yao ya Young Africans, mara baada pia ya kuweza kusikiliza shauri kesi hilo ambayo ama kesi hiyo ambayo imeendeshwa kwa kiasi kikubwa, maamuzi yanadaiwa kwamba yanatoka muda mchache ujao kutoka hivi sasa, na sisi sote kwa pamoja tunasubiri kuweza kuona maamuzi haya yatakuwa ya aina gani. Kila mtu alikuwa na hamu ya kuweza kujua kile ambacho kilikuwa kinachukua maamuzi kwa siku ya jana, na kwa kiasi kikubwa ilikuwa ni tension kubwa kwenye mitandao ya kijamii kila muda ulipokuwa ukiingia. Nakumbuka pia hata kupitia hapa baadhi ya watu walikuwa na hoji sana kwamba vipi huko, nini kimeendelea, kuna nini, kunani pia, na baada ya hapo hakupata majawabu ambayo yaliendana na majibu yao. Kwa hiyo majibu muda mchache ujao TFF itatangaza, lakini Anton Nugaz mwenyewe aliwasili makao makuu ya timu hiyo na kupokelewa na wafuasi waliokuwa pia wamejitokeza kwa wingi kujua hatima ya yale walioyasikia kuhusu timu yao, huku kubwa wakingoja kusikia hatima ya Bernard Morrison ambaye swala lake pia liko TFF na mjadala umemalizika katika kamati hiyo ambayo ilikuwa inaratibu swala hili kwa kiasi kikubwa. Na mara baada ya hapo kila mtu alikuwa na shauku na hamu kubwa sana ya kujua wapi ambako wamefikia. Na nukuu hapa anasema, hawawezi kushindana nasi, timu yetu inaongozwa na viongozi vijana, hawaogopi mtu, ni waombe muwe watulivu, kwani kila kitu kinakwenda vizuri na limefika asilimia 98. Hiyo ni kwa mujibu wa Anton Nugaz, wala TFF hawajadokeza chochote. Pamoja na furaha ya kusikia swala hilo la Morrison linakwenda vizuri kwa upande wao, mashabiki wengi walisikika wakisema hawamtaki tena, maana atakuja kuwasumbua mbele ya safari. Kwa hiyo yote ama haya mapambano yanayopambaniwa sio kwamba hata mashabiki wenyewe wanamtaka tena. Mashabiki hao walianza kumiminika viunga vya makao makuu ya timu hiyo wakiwa na hamu pia ya kutaka kujua usajili mpya uliotangazwa siku ya leo ama utakaotangazwa. Kwa kiasi kikubwa Faisal Salim Toto ameweza kudondoka kandarasi ya miaka 4, ikiwa ni mkataba mkubwa zaidi tangu kuanza kutangazwa kwa usajili kwa siku za hivi karibuni. Kwa kuna kasumba hapa ya miaka miwili miwili. Faisal Salim Toto Fei ameweza kudondoka mkataba huo, lakini kuna taarifa ambazo nimezipata kwamba mara baada ya kusaini mkataba huo hajapewa ile signing fee kutokana na kwamba kuna dili ambalo amelipata kutoka GSM, na dili hilo ni la kuwa ni kama brand ambassador, mabalozi hivi wa moja ya brand kutoka GSM, na hivyo pia atakuwa anapata faida hiyo kupitia huko. Yote ni makubaliano, wala hayatuhusu hayo, lakini wakiwa na hamu hiyo pia kutaka kuweza kufahamu huku pia asilimia kubwa wakiwa wanafuatilia mitandao ya kijamii ili kujua kinachoendelea mara baada ya tetesi zilizoelezwa kwamba mchezaji wa Simba Clatous Chama naye aliyekuwa kocha wa timu hiyo Patrick Aussems kuwa nao wapo njiani kuweza kutua Jangwani, ikiwa ni moja ya taarifa ambayo nadhani pia inaweza ikawa ilikuwa ni nzuri kwa upande wao na kwa upande wa mtu yoyote yule ambao kwa kiasi kikubwa alikuwa anafuatilia interest hii kwa upande wa mashabiki wa Young Africans. Yote kwa yote ni kwamba shauri la Bernard Morrison, tunasubiri maamuzi muda mchache ujao, tutakueleza ni nini, ni wapi walipofikia, maamuzi gani pia yameweza kuchukuliwa na yameweza pia kufikia katika hatua gani. Ni moja ya mambo ambayo sote kwa pamoja pia tutakuwa tunasubiri na kuweza kuona kwa kiasi kikubwa maamuzi gani yameweza kufikiwa, lipi ambalo limekuwa na mfano zaidi, na yote hayo ni moja ya vitu ambavyo kwa kiasi kikubwa vinasubiriwa kwa hamu kuweza kufahamu, kujua na kuweza kufikia pia katika mwafaka ambao unajua utakuwa na manufaa kwa pande zote. Sasa mara baada ya kuweza kuangalia ni kwamba nimekuwa kimya kidogo wakati hizi taarifa zikiwa zinaendelea, na kwa kiasi kikubwa ilikuwa ni kutafuta utulivu, kuweza kuokota okota pia mawili matatu kutoka huku na kule, lakini pia kupata taarifa sahihi kutoka ndani ya kamati. Lakini ukweli ni kwamba kimsingi kesi imeisha na hamna tena majadiliano yatakayoendelea. Pande zote zimesikilizwa na ushahidi umewekwa mezani. Ni wajibu wa mwenyekiti wa kamati kuandaa ruling yake kulingana na ushahidi wa pande zote ili kuweza kujua anakuja na maamuzi gani mbele ya umma ambao unasubiri kwa kiasi kikubwa kwa hamu kubwa kuweza kuyasikia maamuzi ambayo watapitia. Ruling ya kamati lazima ipelekwe kwa viongozi ambao wao pia wataipitia na kujiridhisha na maamuzi kisha kuyatangaza hapo baadaye ama muda mchache ujao kutoka hivi sasa. Kiukweli mabishano yamepambwa na hoja na sheria. Ushahidi ulifaana sana kwa mujibu wa wajumbe, lakini kila mtu alishusha nondo, kila mtu alitema madini. Hayo mengine nadhani muda mchache ujao TFF watatoa tamko la kamati husika. Kiufupi, wajumbe wameamua kuwa mabubu, hawataki kunena chochote hata chembe kwa kiasi kikubwa. Sijaokota chochote, lakini nadhani muda mchache ujao kila kitu kitafahamika. Nadhani ni wakati mwingine tena wa kuwa watulivu zaidi ili kuweza kupata maadhimio yale yaliyotoka, lakini yale yaliyofikiwa pia kwa kiasi kikubwa. Nadhani ni moja ya vitu ambavyo vinasubiriwa kwa hamu kuweza kujua jinsi na namna ambavyo mambo yatakwenda na kuweza kufikiwa pia, lakini kila mtu anasubiri kuweza kuona maamuzi ambayo yatakuwa ya yenye mwafaka zaidi, yenye picha nzuri zaidi kwa pande zote. Kila mtu atatamani kuweza kushuhudia uhalisia wa kile ambacho kitachukua nafasi. Ukiachana tu na watu, mimi mwenyewe ni moja kati ya mtu ambaye nasubiri kwa hamu sana maamuzi ambayo yatafikiwa na kamati kupitia TFF. Kila mtu atendewe haki na kwa kiasi kikubwa tuweze kufikia mwisho wa jambo hili, lakini mambo mengine yaweze kuendelea na kila kitu kiweze kukaa sawa. Kamati hiyo pia imeweza ama sheria na hadhi ya wachezaji kimeweza kumalizika na hakuna maamuzi yote rasmi yaliyotangaza kuhusiana na sakata la Bernard Morrison na Young Africans. Kwa kiasi kikubwa nadhani sindano zinaendelea kukaa vizuri, mustakabali mzima wa kile ambacho kinaweza kuwa kama sehemu ya maamuzi. Nadhani tuendelee kusubiri, kuvuta subira ama kuwa na subira zaidi, huenda tukaondoka na mambo ambayo yanaweza kuwa na manufaa, afya pamoja na maamuzi mazuri zaidi kwa pande zote mbili. Mimi nimekuwa moja ya watu ambao nimekuwa mtulivu sana wakati jambo hili likiendelea, ili kuweza kujua pia kwa kiasi kikubwa wapi na nini ambacho kimechukua nafasi. Wako ambao wamesema kucheleweshwa ni kama kuonesha kama kuna jambo hivi, lakini nadhani ni kuweza kupitia na kujiridhisha kupitia uongozi pia uweze kuamini, na nachoamini mimi ni kwamba haki ya mtu haiwezi kupotea. Tuelewane tu kwamba tuende tukae kwa utulivu, tuendelee kusubiri. Wadau wa soka, watu wengi nadhani limekuwa ni jambo lenye interest, hakuna mwenye majibu, lakini nafahamu ukweli ni kwamba kila linaloendelea litakuwa ni jambo lenye manufaa ama litakuwa ni jambo ambalo litakuja na majawabu, na hivyo tasubiri kuweza kushuhudia kile ambacho kimechukua nafasi na kujua kwa kiasi kikubwa moja ya vitu ambavyo vimekuwa na mustakabali na vingine vizuri zaidi kwa pande zote mbili. Mimi naitwa Kevin Novati, hii ni Dream Online TV. Kwa kiasi kikubwa nimekuwa nikikuletea uchambuzi wa kila mara na upo tayari najua wakati wowote ule kuweza kuniambia nini ambacho wewe unafikiri kuhusiana na hili sakata, licha ya kwamba tuna muda mchache sana kupokea maamuzi ambayo yatatolewa, lakini kupitia kurasa mtandao wa kijamii wa Haji Sunday Manara aliweza kuposti moja ya clip ya Anton Nugaz ambaye pia alionekana kuweza kuzungumza na mashabiki na kusema hivi: taarabu inaendelea huko Utopoloni. Kwa nini viongozi wa Uto wanapenda kuwafanya mazuzu watu wao? Wanasimba ni waarifu, kamati bado ilikuwa inaendelea na imemaliza kikao chake, tunasubiri maamuzi. Hakuna taarifa yoyote iliyotolewa hadi sasa, na hao waambieni kwamba tunasubiri taarifa rasmi na yale yanayoendelea. Baadhi ya maneno pia nimeshindwa kwenda nayo kwa sababu ya jinsi na namna ilivyoandikwa na kitu wachambuzi ambao ni fake of course walifanya utabiri wa mambo yanaendelea, na hakika baadhi ya mambo pia yanakuwa katika mustakabali mzuri, na huenda pia tukapata picha halisi ya kile kilichochukua nafasi, majawabu yaliyofanyika ndani, lakini pia kuweza kufikia katika mwafaka ambao utakuwa na mambo mazuri. Lakini kwa kiasi kikubwa ni mambo ambayo yameweza kuwa na mustakabali mkubwa, yamekuwa na majadiliano ya hapa na pale, na huenda pia tukafahamu ama tukajua pia nini ambacho kitakuwa way forward ya haya ambayo yanachukua nafasi. Kila mtu atendewe haki kutokana na masikilizano yaliyosikilizwa pande zote, na kila kitu kitakuwa sawa, tunaamini hivyo. Muda wowote tutapata ripoti kutoka popote pale ambako panahusika, nikimaanisha TFF. Yeyote yule anaweza kutoa tamko hilo kutoka TFF, na tupo tayari kuweza kupokea mara baada ya kamati ya hadhi pamoja na Kuweza kupitia hadhi ya wachezaji pia wanapitia kuweza kuratibu na kuweza kuangalia ruling ya kuweza kufanyia maamuzi swala hili. Yote kwa yote, nadhani ukiwa kama mdau pia wa soka, unadhani hukumu ikitolewa nani ataibuka kidedea kumnyakua Bernard Morrison mara baada pia ya hali inayoendelea sintofahamu kuweza kuendelea? Nadhani imetanda sintofahamu katika tasnia ya soka nchini. Unadhani nani anaweza kuibuka kidedea kuweza kumchukua Bernard Morrison? Sitaki kuuliza yeye ni Simba ama ni Young Africans. Unaweza ukanieleza pia kupitia hapa. Mara baada ya hapo mimi niko tayari kuweza kupitia yale ambayo utakuwa umeweza kuyaandika kama sehemu ya mtazamo wako, na unadhani nani mwenye haki zaidi katika mashauri na namna ambavyo umekuwa ukisikia taarifa mbalimbali. Lakini neno la mwisho linatoka TFF mara baada ya kamati yenyewe pia ya sheria pamoja na hadhi ya wachezaji kuweza kupitia, lakini pia naamini ruling yao ama yale ambayo watayapitia kama sehemu ya kutoa hukumu yatapitishwa, yatapelekwa kwa uongozi, na uongozi na wenyewe pia atakuwa na ushauri wao juu ya hilo. Mara baada ya hapo tutapata taarifa rasmi muda mchache ujao. Kisha kwamba una subscribe.